Haleluya, mtu wa Mungu. Ya nakujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee kwa ufupi sana na kidogo sana. Sijajua kama umeshawahi kujiuliza kwamba kwa nini maaskofu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, waimbaji wengi ni waoga, hawana uwezo wa kusimamia ukweli ule ambao hata mioyo yao inajua kabisa kwamba huu ni ukweli wa maandiko, ni ukweli wa Biblia, ni ukweli wa Mungu. Kwa nini kwa kipande kikubwa hawana uwezo wa kusimamia ukweli, wazi wazi? Moja, nimekuja kujua ni sababu kwa kipande kikubwa, sababu moja kwa kipande kikubwa wanachofanya moja, wanategemea ulaji kupitia watu hao. Moja, hiyo ndio sababu kubwa moja, na zingine zote zinaweza zikaingia kwenye hii. Moja, wanajipatia ulaji kupitia watu hao. Ndio maana hata ukweli wa kukemea, ukweli wa kuonya, ukweli wa kukosoa hawana uwezo wa kuongea na kuusema wazi wazi kwa sababu ya kutegemea ulaji. Ulaji wao unategemea sana na umeegemea sana kwa watu wanao ama kwa watu walio chini yao. Ndio maana kwa kipande kikubwa waoga, wanafiki, waoga, wanafiki. Kwa sababu hiyo hiyo ndio sababu iliyofanya wengi wawe waoga afu wengi wawe wanafiki. Nashindwa kusimamia ukweli wa maandiko, ukweli wa Biblia kwa msimamo wa wazi wazi, si kwa msimamo wa kisiri, kwa msimamo wa wazi wazi. Ndio maana asilimia kubwa wanaoitwa maaskofu, wanaoitwa mitume, wanaoitwa manabii, wanaoitwa wachungaji, wanaoitwa injilisti, wanaoitwa waimbaji, wengi ni waoga, afu wengi wamezaa watoto walio waoga vile vile, kwa maana mtoto wa simba lazima awe ni wa simba, mtoto wa simba lazima awe ni wa simba, mtoto wa swala lazima awe ni wa swala, hawezi akawa wa simba. Wengi wamezaa watoto waoga, wanafiki, waoga. Ngoja nikuoneshe maandiko hapa kwa habari ya woga, waoga, ambayo utajisomea wewe kwa wakati wako. Nikutajie tu, utajisomea kwa sababu ya muda nikusomee tu maandiko, utajisomea mwenyewe. Mithali 28 mstari wa kwanza, Mithali 28 mstari wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18, Ufunuo 21 mstari wa 8, Matendo sura ya 4 mstari wa 31. Ndipo utakutana na habari za woga. Waoga ni watu namna gani? Waoga, mwoga anastahili wapi? Mwoga utakutana nazo hapo kwenye hayo maandiko niliyokutajia. Wengi ni waoga kwa sababu wanategemea ulaji kupitia watu waliopo chini yao, kwa sababu wakinyosha ukweli na kuongea ukweli wa moja kwa moja kwa kipande kikubwa, waliopo hapo wengi walio waovu sana ndio wale wenye fedha, ndio wale watoaji sana, ndio wale wenye namna wanatoatoa sana ili pengine asiguswe, asikemewe. Lakini kumbe kukosolewa, kukemewa, kuonywa ndio kupangana, ndio binadamu usio na unafiki ndani yake ni upendo. Lakini kitu pekee maombi ya kuomba siku zote ama kila siku, maombi sahihi ya kuomba kila siku ama siku zote, ibada sahihi za kuomba kila siku ama ibada sahihi za kufanya, lazima zikufanye jasiri kama simba, lazima ziondoe uoga ndani yako. Wengi ni waoga kwa sababu ya janja janja nyingi, janja janja nyingi, au maaskofu, mitume, manabii, wachungaji, waimbaji, janja janja nyingi nyingi nyingi. Zile janja janja ndo zinazopelekea wengi wanakuwa waoga ndani yake, wanaongeza na kaunafiki. Lakini mimi nakwambia mtu wa Mungu, kuwa jasiri kama simba ni kufanya tu ibada sahihi, kuomba siku zote, maombi sahihi sahihi. Hayo lazima ni automatic yaondoe uoga ndani yako, lazima ya kufanya ni jasiri kama simba na kufanya ukawa ni mtu mwema sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia kwa wakati mwingine tena. Hapo nilikuwa naongelea kwa habari za kwa nini mitume, maaskofu, manabii, wachungaji, waimbaji wengi ni waoga kusimamia ukweli ambao mioyo yao inajua ni ukweli utokanao na Mungu, ni ukweli wa Biblia. Wanashindwa kuusimamia ukweli, wanashindwa kuuishi ukweli. Nimetaja moja kwamba kwa sababu wanajipatia ama wanategemea ulaji kupitia watu walio chini yao ama watu wanaowaongoza. Ndio sababu inayopelekea wengi washindwe kuusimamia ukweli wazi wazi. Wengi wamebaki kuwa wanafiki, wanafiki. Naam, nadhani niishie hapa. Amen.